Kuna maswali? Naona maswali mawili tu hapa. Nimeuliza mara tatu, nimeliona moja tu. Na kwa uzoefu wangu wa taaluma sijawahi kumwona huyu mtu hajauliza swali. Kwa hiyo lazima tumpe hiyo haki yake. Karibu tafadhali. Na kwa kuwa liko moja, nitaomba Mheshimiwa Lowassa alijibu akiwa pale pale tu, tutampelekea mic.
Naitwa Deodatus Balile, ni mhariri mtendaji wa gazeti la Jamhuri. Wapo ambao wameanza kusema tangu zilipoanza tetesi kwamba utahamia Ukawa, kwamba moja, Mheshimiwa Lowassa unahama kwenda kulipiza visasi iwapo utashinda. Lakini la pili, wapo wanaosema uko karibu sana na matajiri wengi wa nchi hii, kwa hiyo ukishinda utahamishia utajiri wa nchi katika mifuko ya hao matajiri. Je, una lipi la kuzungumza katika hili?
Naanza na la mwisho. Naanza na la mwisho juu ya matajiri. Mimi nachukia sana umaskini. Nachukia sana umaskini, nachukia sana umaskini. Kwa hiyo hii habari ya kuidentify na unataka uonekane na maskini ndio kiongozi ni upuuzi, sikubaliani. Moja ya sababu inayonifanya nitafute kugombea urais ni kuondokana na umaskini. Natamani Watanzania wawe matajiri wanaowezekana. Watu wa kama Mengi, mzee wa Azam na nani, role model. Nataka Watanzania wawe watu wa aina hiyo, wenye resources. Habari ya kusema kwamba influence kitu gani hivi dunia kama Marekani ambayo imejaa matajiri wakubwa, Switzerland na wapi, wanafanyaje matajiri? Wanawatupa chooni. Ni siasa zilizopitwa na wakati na si hazina nafasi katika maisha yangu. Na mimi nimekuja Chadema kwa sababu nadhani tunakubaliana katika sera kama hizo. Hii habari ya kulipa kisasi ni upuuzi mtupu. Hivi anayesema analipa kisasi, kwa nini nalipa kisasi? Dhidi ya kitu gani? Wewe una mashaka gani? Umefanya nini mpaka kisasi? Umefanya nini mpaka unaogopewa kulipa kisasi? What is your problem? Waulizeni, waulizeni mmefanya dhambi gani mnaogopa Lowassa kulipa kisasi? Waulizeni kwanza, wajibu hiyo. Wakijibu ndio tutajua. Lakini la pili, mimi ni Mkristo. Najua mashaka yao. Mimi ni Mkristo, nimeambiwa samehe mara 70. Sina cha kulipiza, siamini katika kulipiza kisasi. Tena muambie wala siamini kwenye kufukua makaburi. Kama wafanye madhambi yao waende zao na Mungu atawasamehe, sio mimi. Kwa hiyo msiwatishe watu kwa kuambia atalipa. Sina kisasi cha kulipa cha mtu yote. Kama ana kisasi chake akamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe, mimi sina maneno.
Asante sana Mheshimiwa Lowassa. Na sasa tunakwenda kukabidhi rasmi kadi. Ningewaomba sana waheshimiwa viongozi tusimame na wasaidizi, naomba viti visogezwe nyuma kabisa ili patikane nafasi nzuri. Viti vyote visogezwe nyuma kabisa